Ibadallah, ayuha almu'minun, nina ujumbe mfupi ambao ningependa kuwatangazia ndugu zangu Waislamu katika masiku haya tulionayo, ambapo haya imeanguka kwa baadhi za watu, utu umeondoka kwa baadhi za watu. Kila mmoja anafahamu au anasikia, mara kuna mtu ametuma clip, mwanamume na mwanamume wameingiliana. Kuna mtu ametuma clip, mwanamke au mwanamume amemwingilia mke wa mtu, kisha isitoshe baada ya kufanya uchafu huo ukasambazwa. Mambo hayakutulia hapo, hayakukoma hapo. Watoto wa kike majumbani wanajipiga mavideo, wanajirikodi, wakijitezea nafsi zao, wakifanya uchafu, wakitumia silaha na vitu mbalimbali, wenye kutumia kisu, wenye kutumia nyundo, wenye kutumia ndizi, wenye kutumia vitu mbalimbali. Hawa ni watoto ni wa Kiislamu, miaka 22, 25, miaka 18. Hawa wanawake hawana wazazi. Hawa watoto wa kike hawa wanaofanya mambo haya hawana wazazi. Wazazi majukumu yao ni nini? Mpaka ifike daraja mtoto wa kike wa Kiislamu anafanya mambo haya, halafu isitoshe asikomeke kwamba amezuia, ameficha ili Mwenyezi Mungu amsitiri yaum alqiyama. Zinarushwa. Wengine wanataka kutrend ili wajulikane maarufu, watrendi kwa haya, watrendi kwa maasiya. Wewe ufikirii kwamba wewe kesho laalla utataraji mume. Ni mume gani atakayekuja kuwa wewe? Wewe huoni aibu? Kesho utakuwa na watoto. Hawa watoto wako wakiona klipu hizi, klipu kwenye ma YouTube zinabaki na zinaendelea, kwenye ma Facebook zinajiregelea baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 2. Sasa wewe mtoto wa kike unaifanya uchafu huu, wewe haya yako, uso wako utauweka wapi mbele ya mujtama? Kando na hayo, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu wenye kuadhibiwa adhabu kali yaum alqiyama, almujahirun. Mujahir ni yule anayefanya dhambi peke yake faragha, kisha anakaa au anaamka analisambaza mwenyewe au anaanza kujitangazia. Yani baada ya ukosefu wa haya, hata khaufa min Allah pia hakuna. Tutarajia nini? Twaenda wapi? Umma wa Kiislamu waelekee wapi? Ikiwa haya yanafanywa ndani ya miji yetu hii, kwenye majumba ya Waislamu, mabanati wa Kiislamu, alafu wengine wanatumiwa, anaambiwa nirushe, ataka kutrend na mimi narusha. Kila mtu ambaye anayechangia katika maovu, naye atapata nasibu. Adalu ala alkhairi kafailihi wadalu ala sharri kafailihi liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun liyahmilu awzarahum, na wale ambao walioshirikiana katika hayo madhambi yao siku ya kiyama. Je, wewe unaerusha vitu hivi, lau angelikuwa ni dadako, lau angelikuwa ni mamako, lau angelikuwa ni binti yako, angelikuwa ni ndugu yako, ungeirusha? Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliangamizwa Bani Israil bima sanau, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yasna'un. Wamelaaniwa Bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Je, tunataka nasi tulaaniwe? Tunataka tulaaniwe? Umma huu laaniwe? Hadhihi al-ummatu ummatu marhuma, huu umma umerahamiwa ala lisani rasulina sallallahu alayhi wasallam. Waju'ilat afiyatu hadhihi al-umma, Allah amejalia wema wa umma huu katika wale watu wa mwanzo. Ayuha almu'minun, tushikane mikono katika kukataza maovu, tushikane mikono kwenye kuondoa munkar, tushikane mikono kwenye kuzuia vitu hivi. Wewe ukituma khairi, kila atakayesikiliza atakayefanya, na wewe hutokosa nasibu. Na ukituma shari, basi ujue na wewe umechangia kwenye uovu huo hapa duniani na kesho akhira.